Ni madhara gani wewe ulipata kwa sababu ya pombe?
Kitu ya kwanza iliniharibia nyumba, bibi na mtoto wakaenda. Ya pili nilikuwa nimeweka kasi ya bucheri, nilikuwa na bucheri pale Marigo Makadara, nilikuwa na bucheri yangu, hiyo ikaishia hapo. Nyumba nilikuwa nakaa kwa nyumba mzuri, nyumba mzuri iko na mpaka choo ndani, ikaisha hivyo. Nikauza kila kitu kwa nyumba, nikauza bucheri, nikauza vitu zote, jiko, nikakosana na watu wetu. Mimi tulinunua broti na mama yangu nikiwa hiyo kazi, kabroti pale Nyahururu kwa chaba kwota ushago, tukanunua ngiri 80, tukatoa, mimi nikatoa 50, mkoro wangu akatoa 30,000. Mimi juu ya hiyo pombe nimeenda na fujo sana nyumbani. Nakumbuka sana 2018 nilienda na fujo sana, nikaambia mama yangu sasa hakuna story ingine, mshamba ni mimi nilitoa pesa mingi, iuswe iuswe. Na ilibidi mama ause juu nilirudi ushago na nikaleta fujo sana. Mama akaitwa na brother zangu na sister zangu, kwa nini mnasumbuana? Akasema kama alitoa pesa, kama hauna pesa ya kumrudishia, simuuse, aachane na hii story. Juu nilikuwa nauza mpaka mbuzi kwa nyumba. Nikikunywa nasema pesa yangu nataka ya plot. Mimi sitaki shamba. Kwa hivyo ikatuletea mambo baya sana kwa mzazi. Iliuzwa 250.
Wa?
Nikapatiwa 100. Ikaletwa na nikakunywa, hata mtu hakuna, hata bibi hakupata hata 10. Wakati nimeuza hiyo nyumba, niuza hiyo plot, nilikuja sasa juu ya kukula ile pesa nilimaliza, nikaruhusa vitu ya nyumba, sasa nilibidi nilale nje. Kwa chang'aa kama una mahali ya kulala unalalaga huko. Sasa ile kitu yote unapata unabidi ukule huko. Ile unakula sana ni pombe juu ukipata 550 ndio chakula ama bao.
Sana.
Kabla ukuje hapa tulikuwa tunakunywa pombe sana. Na saa hii ukiangalia kama saa hii kutoka ukuje umeshika vijana wasee na wamebadilika sana. Wasee wamebadilika sana. Nikiwa mmoja mimi nikiongea mambo yangu, tumebadilika sana. Tulikuwa wachafu sana. Ya pili tumeanza kujua neno. Tumeanza kubadilika. Tumeanza kukaa kama bibi yangu mimi alikuwa amepotea. Sasa saa hii niko na yeye. Amerudi nyumbani, ameona niko mtu. Mimi kwetu hata mzazi wangu hakuwa naona kama nitakuja kurudi nomu. Sasa kwa hivyo hii mkutano ya Boy Child imetusaidia sana kurudisha boma. Watu wengi wamerudisha mabibi zao walikuwa wameenda. Vijana nao wanabadilika, wale walikuwa kwa mambo ya kama kukunywa bangi, wale wesi, naona wanabadilika juu ukipatana nao kwa vikundi venye hatukuwa tunapita hapa saa 5 usiku. Siku hizi hakuna maneno hapa, hata unaweza tembea hapa hata kwa kanisa saa hii hata saa 5:30, saa 6 vijana wameacha mambo mingi. Juu wengi wale wanakuja hii kanisa ni wale walikuwa wanafanya hiyo kazi. Sasa wamebadilika.
Wow.
Yeah, mimi ile mafundisho naweza sema venye pastor huwa una hudumia sisi ni kitu ya kwanza, uko na upendo mingi sana. Unatuonyesha upendo hata tukiwa wakati tulikuwa tunakuja na uchafu, lakini siku hizi tumebadilika, tunakuwa wasafi. Haukuwa unatuonyesha madharau. Na mlevi hapendagi madharau. Mlevi ukimuonyesha ubaya, hiyo sasa mambo ya kanisa ameachana nayo. Sasa umekuja ukaturudisha nyumbani kanisa, ukituonyesha wewe hata kama uko mchafu wewe kuja, wewe kuja, wewe kuja. Tumekuja tukaona enyewe pastor si mbaya. Ile kitu anatuambia ni kutubadilishia maisha. Hana ubaya na sisi. Sasa watu wale wanaelewa wanakuja wakibadilisha maisha venye unatuambia.
Kweli.
Na sasa tukikuja kanisa unatuonyesha upendo. Upendo umetuonyesha sana. Kwa hivyo hata mimi Mungu akinibariki hata mimi sitaiacha. Upendo ni kitu nitaekelea sana.
Amen.
Kupenda mtu venye yako. Hakuna kanisa iko na wanaume wengi kama hapa. Wanaume hatuendagi kanisa. Yes. Hatuendagi. Uliza ile kanisa iko Malaysia ya wanaume. Hakuna kanisa iko na watu wengi matopeni kama hii ya Pastor Steve. Hakuna, na ukuje ujiangalilie.
That's right.
Wanaume ndio 90%. Na ni walikuwa walevi. Si ati wametoka kanisa ingine, walikuwa walevi.
Yeah.
Sasa ndio wa kanisa.
Amen.
Yes.
Amen.
Pastor Steve, kuna kitu moja kwanza sana, ile kwanza ilituleta hapa. Wakati hiyo tulikuwa tunakunywa chang'aa sana. Enyewe hata kitu ya kukula ilikuwa na shida. Na kwanza wakati ulikujaga hapa, ulikuja kwanza na chakula. Na ukatupea chakula sana, sana. Saturday nakumbuka tukiwa hapa kwa hama. Tulikuwa tunakula chakula hapa na tunabeba. Hiyo ni kitu ya kwanza sana, kwanza tukaweka kwa akili. Hakuna mtu mwingine alikuwa anapeana chakula matopeni. Hiyo tukaweka kwa akili, huyo mtu ni mzuri. Sasa ukatufuruta tena na Injili. Inatubadilisha sana. Tena watoto unapeaga chakula. Tena tunaona ukipata mtu anabadilika, unamwekea kazi. Nimeona watu wengine wengi umewekea mpaka nini? Kaosh. Kwa hivyo hiyo kitu mimi nilifuta sana. Na nikajua haki ya Mungu, Mungu akiniokoa na mimi anisaidie. Pastor Steve si mtu wa kuacha.
Ulikuwa unafanya kazi ya nyama.
Yes.
Ungetaka Pastor Steve akusaidiaje?
Ni unisaidie tu na jiko na mesa na jiko hii dogo ya kuwekelea vitu ya makaa kadogo na hiyo drum ya supu. Mimi Mungu wangu atakuwa amefika.
Na hiyo ni pesa ngapi?
15K.
Tuende Kamkunji tuziangalie. So hiyo ni ya kupandisha nyama.
Hiyo ni ya kupandisha nyama.
Ehe.
Sasa uweke makaa hapa chini ndio uchomee ile kitu unataka hapa kama nyama hata kuku.
Ehe. Eh.
Unaweza wachomea nyama, kuku, mitura.
Mm. Aha.
Yes.
Na hii kazi itakusaidiaje?
Kitu ya kwanza itanisaidia kulipa nyumba, sitaisikia landlord akinipigia tena kwa mlango.
Yes.
Ya pili, familia yangu, watoto wangu waache kusoma, waache kurarukiwa na maguo, na kukaa na familia yangu ikuje Nairobi, iache kukaa ushago.
Mm. Mm.
Sasa na miss watoto wangu na bibi yangu, lakini sina nguvu ya kukaa Nairobi na wao familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hii kazi itanisaidia sana, nilete familia karibu na mimi.
Mm. Mm.
Mimi nashukuru sana, niko na furaha sana juu ya kunibaia hizo vitu.
Mm. Mm.
Umenibaia hizo vitu, nianze kazi weke miaka mingi na kubariki na kuweke uhai, usaidie wengine kama mimi ambaye singepata mtu mwingine wa kunisaidia mpaka nyumbani kwetu.
Amen. Mm.
Nimekaa kwa siku mingi, miaka mingi kutoka 2015 sijaijipata, nimejaribu kung'ang'ana, sijaipata mtu amenifanyia venye umenifanyia.
Mm.
Kwa hivyo mimi naweza sema Mungu akubariki sana.
Mm. Na nimeona uko mahali pazuri. Hapa ni kwa barabara, kwa hivyo watu wengi wanatumia hii barabara.
Ni mahali mzuri nimeangalia juu kuna watu wengi, tena pia kuna butchery inafanya hapo nje.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapa naona nikianza kazi ya supu mnyama mitura, Mungu atanibariki, ataniletea customer hapa, sitawahi kopa mtu kitu.
Mm. Amen.
Amen.
Mi nayo ndio furaha yangu.
Yes.
Furaha yangu ni ufanye kazi na mi nagojea uanze, hata mi niwe customer wako wa kwanza, nikuje nikunywe supu yako na mutura yako.
Yes. Yes. Karibu sana pastor.